Siasa na wanaharakati, tukiangazia wanaharakati wa vijana siasani na iwapo kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa nchini Kenya ambao ni wanaharakati miongoni mwa vijana mitandaoni utasaidia katika kupata uongozi ulio bora ifikiapo mwaka 2027. Na ndilo swali ambalo tunaliuliza pale mtandaoni, ndilo swali ambalo tunaliuliza pale mtandaoni kwenye kiwambo chako. Iwapo unatazama ni kwamba tunauliza, je, wanaharakati wa vijana mitandaoni utaleta mabadiliko halisi ya kisiasa na uongozi mwaka 2027? Tunauliza, je, wanaharakati wa vijana mitandaoni utaleta mabadiliko ya halisi ya kisiasa na uongozi ifikiapo mwaka 2027? Unasema nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0793267279. Facebook ni TV47 Kenya na vilevile kwenye mtandao wa X at TV47 News, nami utanipata at Kilemi_Andrine. Na bila kupoteza muda mtazamaji, ni watambulishe wageni wangu hapa studioni. Wanavyosema Waswahili ni kwamba asiyekujua hakudhamini, na hivyo basi ni wakati mwafaka sasa kuwatambulisha wageni wangu studioni. Karibu na mimi kabisa ameketi mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye ni Winfred Asiko. Karibu sana Winfred studioni.
Asante sana.
Katikati ni Kamau Wambiu ambaye ni mjumbe NEC Wiper. Karibu sana Kamau.
Asante sana.
Na mwisho kabisa ni Bosco Mutegi Kiura ambaye ni mtaalamu wa uongozi na sera. Karibu sana Bosco studioni.
Shukran sana.
Mtazamaji pale nyumbani una nafasi kusema nasi kupitia nambari ambazo nimeziweka wazi, na sasa nitakuwa nawashirikisha wageni hapa studioni. Kuna swali ambalo tunaliuliza mtandaoni kuhusiana na iwapo kweli wanaharakati wa vijana siasani na hususan kupitia mitandao ya kijamii ambao tumekuwa tukishuhudia sasa hivi utasaidia katika mabadiliko ifikiapo mwaka 2027. Na nitakuwa naanza nawe Bosco, labda kwa kujibu swali hilo, maanake ni kitu ambacho tumekiona hususan miongoni mwa vijana wa Gen Z ambao wamejitokeza mitandaoni, wanatumia mtandao, wanasema wenyewe it is a powerful tool kupiga siasa, kuhakikisha kwamba vijana wanajitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura. Je, wanaharakati huu ambao vijana wameanza sasa, kwa mtazamo wako utasaidia katika mabadiliko ya uongozi ifikiapo mwaka 2027?
Shukran sana kwa hilo swali na kwa mwaliko huu. Mwanzo niseme vijana wana nafasi nzuri sana ya kutumia mtandao ama kufanya ile leverage mtandao ndio waweze kuitumia katika kubadilisha uongozi ama kufanya kuwa na mustakabali wa kisiasa tunapoelekea katika 2027. Lakini hapo hapo pia niseme pia nashukuru kuna kijana huyu amekuja na Tuko Kadi kuhusu kujiandikisha kwa wapiga kura. Naomba IEBC wachukue ule kijana mwanzo, sababu amewafanyia kazi nzuri na ya haraka katika kuhimiza watu wajiandikishe kupiga kura. Niliona IEBC wako na budget ya 358 million ya kufanya ile kazi ya civic education. Wamgawie kidogo ama wampe kazi at least. Niliona akisema hana kazi, sababu pia kijana ule ni journalist, wanaweza mfanya kuwa ambassador. But tunavyosema vile pia vijana wamekuwa na mambo kama haya pale mbeleni ya kupanga siasa. Tumeona 2024, tumeona hivi karibuni wamekuwa na mambo pia wakipanga hata hii ya Tuko Kadi. Lakini ili jambo la Gen Z kuwa watakuwa na watapeana mwelekeo katika nani atakuwa maybe rais katika uchaguzi wa 2027, naona ni jambo halitawezekana. It's a wait and see. Sababu ni gani? Ukiangalia kwa sasa hivi IEBC ililetwa pamoja, iliunganishwa pamoja kutoka 2022 hatujakuwa na IEBC. July 2025 ndio IEBC imeshikanishwa ikaletwa pamoja, na baadaye tumeona wameanza juzi juzi katika ile kuandikisha wapiga kura wapya. Saa hii wamefungua hii kujiandikisha kura wapiga kura kwa mwezi I think mmoja, wameenda kwa mashule na pahali pengine popote pale kupata hao wapiga kura. Lakini changamoto ninayoona katika haya mambo, kama vijana wangetaka kuwa waandikishe watu wengi zaidi katika kupiga kura, inawezekana ndio, lakini zile initiative vijana wamefanya pale mbeleni tumeona vimekuwa zikifika mahali zinakuwa hijacked. Kwa mfano hii Tuko Kadi imekuwa hijacked na wanasiasa. Kuna vijana ambao wana support tuseme Wiper ambao ni ya ndugu wangu hapa, kuna vijana ambao ni wa UDA, kuna vijana ambao ni wa ODM. So nasema kwamba ubaya wa Gen Z Mambo wamekuwa wakifanya, hawajakuwa na ule mwelekeo kwamba wao wanafanya initiative yao na itaisha kuwa ikiwa yao peke yao. Kwa sasa hivi utaona hata kwa sasa hivi vijana wa Gen Z kunao wako katika vyama tofauti. Na hata tutakapoenda kupiga kura, kuna vijana kati ya vijana tuseme 10, vijana watatu ama wanne watasupport let's say William Ruto, but wao wengine sita utaona mmoja anasupport Matiang'i, mwingine Kalonzo, mwingine anasupport Gachagua. So inakuwa ni rahisi sana hata kwa William Ruto kushinda uchaguzi huyo, kwa sababu kama yeye ako na solid 4 Gen Z wanamsupport, hao wengine wako mahali tofauti tofauti. So unaona sasa hawa wengine wote sita hawana mtu mmoja, hawapigi kura pahali pamoja,
Kwa hivyo inakuwa kwamba kura zao zimegawanyika.
zimegawanyika.
Wacha tusikie kutoka kwa vijana wenyewe. Kamau Ambiyo ambaye ni mjumbe NEC Wiper. Wanaharakati mitandaoni ni jambo moja, kuchukua kura pia ni jambo jingine, lakini sasa kule kujitokeza na kupiga kura ndilo swala muhimu zaidi. Kwa mtazamo wako kama kijana kwanza kabisa na vilevile kama mjumbe wa NEC Wiper, ni kipi ambacho huenda kikawa tofauti wakati huu? Maanake si mara ya kwanza ambapo tumewaona vijana wakiwa mitandaoni wakifanya wanaharakati. Wakati wa finance bill walikuwa mitandaoni, walitumia mtandao as a powerful tool wanavyosema wenyewe, wakamobilize watu, wakafika mitaani kuandamana. Lakini wakati huu sasa ambapo tunafika debeni, mtandao huu, wanaharakati huu miongoni mwa vijana utawasaidia vipi?
Naam, asante kwa mwaliko huu na asante kwa kuwa na sisi. Naam, na niseme naamini kuwa vijana wenzangu kuwa watajitokeza kwa wingi kupale ifikapo 2027 kupiga kura, na ule mchakato tumekuwa tukifanya kutoka mwaka wa 2024, 25 na sasa 26, ile consistency tumekuwa nayo inaendelea kujitokeza. Mwaka wa 24 tukatokea, tukaanza na ile finance bill, tukaifanyia pale online, tukaiangalia, tukaiongelelea na eventually tukatokea. Na ile social media hiyo ndo tulitumia hata kupanga ni aje tutaenda hivi, tunapanga route tu vile ambavyo tutatokea. Na 2025 the same. Sasa hii mwaka ni vizuri, Mungu tu anatumia wale wale tu vijana wale wetu. Sasa tumekuwa tukiongelelea watu wachukue kura, watu wachukue kura, watu wachukue kura. Kijana mmoja akapewa akili mzuri, akili na akapewa, yani ako woke na ako rada vibaya sana. Akasema hapana.
Na pia ako kadi.
Na pia akaona sasa mimi na tunafaa tuende tuchukue kadi. Ujue sasa hawa vijana wenzangu, ile njia ya kuwafikia ndio inakuwa ngumu. Unajua hapa mbele kuna hawa wazazi wetu Gen X, Millennials, Baby Boomers. Baby Boomers wakazaa Gen X na pia wale ni mandugu. Haya, Baby Boomers na Gen X wakazaa Millennials. Sasa wale kuna ile njia wamekuwa wakiipitia. You see, is a generational pattern. Sasa kuna ile hata mile millennials, ndugu hapa ataitikia na dada hapa na pia wewe, kuna vile ungeongelesha mzazi ile miaka hata ungerudishia mzazi, lakini saa hizi mtoto mdogo anaambiwa piga hivi, anamuuliza mbona wanishautia bwana, si tuongee tukiwa tumetulia. Sisi kitambo ulikuwa unapigwa makofi. Sasa ndo nasema mbinu zinaenda zikibadilika, zinabadilika kila wakati. So hawa vijana sasa wanaenda tu wakielewa kila wakati that it is an act of patriotism kutokea na kupiga kura. It is an act of patriotism. Patriotism inaitwaje kwa Kiswahili?
Uzalendo.
Uzalendo. Ni uzalendo wa kila mtu. Wajua hata sisi Kiswahili hatufuatanishi na nini, kwa sababu bora tunaongea, tunasemezana. Sasa sasa wanaelewa vizuri uzalendo ni nini. Wao watu walisoma shule jinsi uzalendo wa wale wazee walipigania nchi, uzalendo wa wale wazee walipigania multipartyism. Sasa ni uzalendo wao kuchange nchi yao kwa sababu ni yao.
Naam.
Na ndo wengi hawana makazi, elimu yao si bora.
The health system pia ni mbaya kabisa. Sasa ni uzalendo wao. Nasema na niwaambie na niwakosoe kidogo. Kuna mahali tunaenda tunakuwa tuko binafsi sana. Tumekuwa binafsi sana. Hii tuko kadi ni kama ni sisi pekee tutatokea kupiga kura. Hapana, kupiga kura ni it is a national, it is a collective responsibility ya kila Mkenya. So si tuko kadi ni wenye tu hawana kadi, lakini kama wewe ulichukua kadi kitambo, ndugu hapa ako na nywele nyeupe, inaonekana yake alichukua kadi 2207, maybe hapo ndo alivote mara ya kwanza. So tuko kadi imekuwa ikikua, na hata unakuja unaona kuna wazee na wamama wako na miaka mingi na hawajaipiga kura. So saa hizi ndo wanaona haya, acha nichukue kura niende nikapige.
Umuhimu wa
So ni vizuri tutatokea na hii mwaka na pia hata ukiangalia kwa jinsi ya dunia inaenda, vitu zinaenda ziki change. So ni wakati mzungu alisema ama wahenga walisema, you cannot change an idea whose time has come. Or you cannot stop it. You cannot stop an idea whose time has come. Huwezi. So wakati ni sasa.
Nasema wakati ni sasa Winnie, lakini hebu nisikie kutoka kwako kama kijana, kama binti, wanaharakati mitandaoni, hizi hashtag ambazo zinatumika, tuko kadi, reject finance bill, sijui Ruto must go. Tumetumia hashtag sana vijana hususan wa Gen Z mitandaoni. Unadhani kwamba utumizi wa hashtag pekee na wanaharakati mitandaoni unatosha kuleta mabadiliko ya uongozi hapa nchini Kenya?
Kwanza kabisa nataka kusema niko kadi na nitapiga kura 2027. Na kwanza kabisa jambo ambalo nataka kusema kwamba ukiangalia katika Constitution ya Kenya chapter 1 inasema kwamba nguvu za uongozi zinatoka kwa wananchi. Na kwa sasa ukiangalia population ya Kenya, 70% ya population ni Gen Z na millennials. Na hao wote ni vijana. Na kitu ambacho nataka kusema ni kwamba jambo ambalo sisi wote tunafurahi, sisi wote ambao tumeketi katika mahala hapa, jambo ambalo tunafurahi sana ni kwamba vijana wanajitokeza kuandikisha kama wapiga kura. Hilo ni jambo ambalo tumeongea tukasema, jamani, endeni mjiandikishe muwe wapiga kura. Tumeongea siku mingi sana. Na roho yangu ina furaha sana, kwanza kama kijana, kama binti, pia kama mama, kwamba vijana wanajitokeza kwenda kuchukua kura. Na hili ni jambo nzuri sana. Na kwanza kabisa hata tukirudi pale Constitution ya Kenya bado chapter 17 article 262 inasema kwamba kijana ni yule mtu ambaye amepitisha miaka 18 na yule ambaye ako chini ya 35. Na ukiangalia tu population ya Kenya ni hao ndio wengi sasa hivi hao ndio wengi. Na ukiangalia katika maandamano ya 2024 Gen Z protests, haya ni mambo ambayo yaliletwa kutokana na uharakati wa vijana katika siasa, kwa sababu ile information ambayo vijana wanataka iko katika mitandao, iko kwenye Google, iko kila mahali. Hao vijana wanaweza pata hiyo information. Hata zile pesa jinsi zinavyotumika Kenya, Auditor General huwa anaziweka wazi, anasema kwamba hizi zimefanya hiki, zimefanya kile. Kwa hivyo vijana wataleta mabadiliko makubwa kwa kutumia mtandao. Jambo la kwanza ni TikTok.
Lakini swali ni je, mtandao pekee unatosha? Manake unajua tumewaona vijana wakiwa so big on the internet, wakitumia mitandao, lakini je, mitandao pekee inatosha? Hashtag pekee zinatosha?
Hashtag peke yake hazitoshi, lakini imesaidia pakubwa. Kwa sababu kama sio hiyo Tuko Kadi initiative ama hiyo trend, hawangekuwa wanaandikisha kama wapiga kura sasa hivi. Kwa hivyo hiyo imesaidia pakubwa sana. Tusiseme kwamba hiyo peke yake inatosha, haitoshi. Kile ambacho kitatosha ni kwamba wakishaandikisha kama wapiga kura wakuje 2027 wapige, ili to avoid ile voter apathy, wasikuja wakakosa kupiga kura. Kwa hivyo hii trend itakapotoka tena, ninawaomba tena vijana walete tena trend nyingine ya kusema kwamba tuende tupige kura. Kwa hivyo Tuko Kadi ikiisha, pia walete trend nyingine ambayo itawasaidia kwenda kupiga kura ili wakaweze kuleta mabadiliko katika uongozi. Mimi naamini katika vijana. Naamini kwamba vijana wanaenda kuleta mabadiliko katika kutoka MCAs kwenda kwa wabunge, kwenda kwa senators, women reps, governors.
Vijana wanaenda kuchukua uongozi kwa sababu vijana siku mingi tumekuwa at the periphery, tumekuwa kando. Sisi ndo tumekuwa bloggers, sisi ndo tumekuwa goons, sisi ndo tumekuwa wale watu wa kutukana wanasiasa wengine. Lakini vijana katika huu wanaharakati katika mtandao utasaidia pakubwa. Na vijana tusisahau kwamba hawana pesa za campaigns. Kwa hivyo wakitumia huu mtandao vizuri, unaenda mahali ana simu na ana mtandao. Kwa hivyo akitumia mtandao vizuri, aenda apige picha, aseme kwamba nilikuwa mahali fulani, nikaongea jambo fulani, information yake ambayo ana campaign ama ideologies zake zitafikia watu wengi katika jamii, akitumia TikTok, akitumia Facebook. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba mtandao will not affect ama hauta affect uongozi wa Kenya, utaathiri pakubwa sana.
Naam, asante sana kwa hilo Winfred Asiko, ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Mtazamaji, tunaangazia wanaharakati wa vijana siasani hapa studioni, tukiuliza iwapo hatua wanayochukua vijana katika kuzungumzia masuala ya siasa na uongozi mitandaoni utasaidia pakubwa katika mabadiliko ya uongozi ifikiapo mwaka 2027. Sasa kando na mitandao, kando na hapa studioni, tuingie mitaani pia tujue vijana wanasemaje, wananchi wanasemaje kuhusiana na nafasi ya vijana siasani na wanaharakati wa vijana siasani. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kitio Mika ambaye yuko katika eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana kwa mengi zaidi. Kitio?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, swala zima likiwa wanaharakati na vijana siasani. Je, vijana katika kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na swala hili? Moja kwa moja tukaweze kuzungumza na wao. Songea hapa hivi, majina yako binafsi na wewe kama mwanaharakati, kama kijana, je, unadhani kwamba mitandao ya kijamii itabadilisha siasa ya Kenya?
Kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mwanaharakati hapa Turkana County. Okay, mimi naona mitandao itabadilisha siasa ya Kenya sababu mitandao ina mobilize watu wengi sana. Ujumbe inafika kwa watu wengi kupitia kwa mitandao. Na siasa imebadilika sababu watu wengi wamehamasishwa kupitia kwa njia ya mtandao. Vijana wanashikana, wanaunda group kama hapa Turkana wanaunda group na wale wa Nairobi, so wanashare information ambayo iko.
Lakini wanasema kwamba vijana ama vijana kwamba mitandao wanazungumza tu mitandaoni, ikija masuala ya kisiasa, kusajiliwa kama wapiga kura hawajukumiki mahali pale. Je, unaona kwamba pengine mitandao na vijana imeenda kando?
Okay, kwa sasa naona vijana wengi wajajitokeza kwa mambo na usajili wa upigaji wa kura. Ningependa serikali kuu ijaribu kuhamasisha vijana wote mashinani, au watu ambao wanasajili watu katika vituo vya kupiga kura waingie mpaka mashinani, na vijana wengi watajitokeza. Ni ile hao watu wajafika mashinani, wanafaa waende mpaka kwa makanisa Jumapili, warejeste watu wapige kura kwa wingi, na tunahamasisha vijana watumie mtandao kumobilize wale vijana wengine wakate kura.
Unaona kwamba pengine mtandao huu utabadilisha siasa na sera za kisiasa nchini, haswa vijana na wanaharakati?
Ya, sababu vijana sasa wamejua haki yao kupitia kwa mitandao, wanajua kuandamana pia iko kwa katiba na wanaruhusiwa na katiba kuandamana, so long as wanafanya a peaceful demonstration wanakubaliwa. So vijana wengi wamejua haki yao kupitia kwa mitandao.
Je, unaona kwamba siasa inafanywa mitandaoni, ifanywe mitandaoni zaidi ama mitaani kule?
Okay, ningehimiza wale wako na uwezo kwa kutumia mitandao ni kuhamasisha watu kupitia mambo ya siasa, watumie mitandao sababu penye nchi inaenda saizi dunia inasonga, so tunatumia mitandao.
Wanaharakati imesaidia namna gani vijana katika masuala ya kisiasa?
Okay, wanaharakati umesaidia sana vijana sababu sisi kama wanaharakati tunatumia muda wetu mwingi kujulisha community kwamba wanajua haki yao pia kupitia kwa sisi. Tunajua polisi si lazima kuja kuharass na kushike, anafaa kuja kwa njia ambaye iko kwa katiba.
Asante sana. Pengine nizungumze na Andre, nizungumze na huyu, majina yako, wewe ni mwanaharakati bado ni kijana Gen Z. Je, unaona kwamba mtandao utabadilisha sura ama sera na siasa ya hapa nchini?
Kwa majina naitwa Joseph Gelan, Turkana activist. So mimi vile najua kwamba mtandao hii, mtandao wa jamii, sisi wote tuko na historia ya kwamba maandamano ile ilifanyika hapa 2025, 2020, 2024, 2025 haikumobiliziwa na njia ingine, ilikuwa njia ya mtandao. So tunaona kwamba mtandao inauza zaidi na inafikia young people ama vijana kwa Karibu ama kwa wingi.
Na wewe binafsi kama kijana Gen Z na mwanaharakati, je, wewe binafsi unatumia mtandao katika masuala ya kisiasa kuhamasisha vijana? Je, umewahi fanya hivyo?
Nimefanya hivyo mara mingi, kwa sababu mara mingi na labda nachukua video pale ama nafanya information kidogo, naona hapa kuna shida, so na rekodi na naongea mambo ambayo inahusika, naweka pale kwa mtandao, so inafikia watu wengi na unapata wengi wana agree ni ukweli, iko sawa. Ama umepata kuna tuseme government national ama county government imeweka mradi pale kwa muda miaka 3 na ilitengewa kwa ile first year walitengea pesa mpaka sasa haijafanyika. So wakati unapiga ama wakati una rekodi unaweka kwa mtandao, watu wanapata information, hii serikali kuna kitu iliweka mahali fulani na wakakula hiyo pesa. So hiyo ndio njia ya mtandao.
Wewe unaona kwamba vijana mwaka wa 2027 wataweza kujitokeza kuweza kupiga kura kwa wingi?
Vijana wanajitokeza kwa kupiga kura na vijana wanajitokeza pia kuelektiwa.
Wewe binafsi unaona kwamba siasa ifanywe mitandaoni ama ifanywe kule mitaani?
Siasa so hapa Turkana inafaa ifanywe mara mbili. Kuna vijana ambaye tumefikia shule kidogo, hiyo tunaingia kwa njia ya mtandaoni. Lakini pia ni lazima tuhakikisha kwamba tunatembea na mguu, tunatembea kwa njia, tuhakikisha kwamba wale watu wetu wa chini hawana smartphone, hawana njia ya kupata network, tunafikia kwa grassroots na njia tu ya chini chini.
Je, unaona kwamba vijana kwa sasa kulingana na wanaharakati jinsi mambo yanavyokwenda, je, unaona kwamba vijana wamegundua haki yao?
Activists wamechangia sana youth kufunguka macho, hata sio youth peke yake, hata watu wa kawaida hao watu wakubwa wetu hao watu wa chini, wazazi wetu wamechangiwa sana kitu inaitwa human right. So human right wamepenya mpaka kila mtu sahii anajua haki yake, na tunahakikisha kwamba these people ambayo tuna kila wakati sisi tunasema hii kiongozi ni mbaya, huyu ni mbaya. So this time sisi tunataka kuingia kwa hiyo meza kama activists, tuwakosoe, tukukua kwa meza na hawa wanyang'anyi hawa.
Asante sana. Naam, asante sana Andrine Kilemi. Bila shaka ni wananchi ama wakazi vijana wameweza kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la vijana na vile leo wanaharakati wa vijana katika siasa. Kutoka kaunti ya Turkana, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine Kilemi.
Asante sana Kitio Mika, mtazamaji, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka Turkana akizungumza na wakazi kuhusiana na maoni yao ya vijana na wanaharakati mitandaoni wakati ambapo tunasubiria uchaguzi wa mwaka 2027. Hapa studioni nikukumbushe ni naye Winfred Asiko, Kamau Wambiu na Bosco Mutegi ambao wanatusaidia katika kujadili maswala mazima, na tunauliza swali iwapo wanaharakati, iwapo hashtag, iwapo mitandao pekee inatosha. Na sasa nirejeshe mjadala hapa studioni. Kamau, kuna swala ambalo tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na vijana na jinsi ambavyo wanaangalia mambo. Kwa mfano hashtag ya Tuko Kadi. Sasa wanasiasa wameanza kutumia hiyo slogan katika kampeni zao. Vijana nao wanateta eti kwamba wanasiasa wamechukua hashtag yetu. Kwa hivyo labda unapowazungumzia vijana, ni kipi haswa wanastahili kuangalia? Je, huu ni wakati mwafaka wa kuanza kusema nani anachukua hashtag yetu, au ni wakati mwafaka sasa wa kutumia hata hiyo hashtag zaidi kuhakikisha kwamba vijana wengi wanajisajili kupiga kura?
Unajua, tuko hapa kuambiana ukweli na kusemezana ukweli. Tutafute suluhu ya hii nchi yetu. Tuko Kadi ikiletwa, imeletwa na kijana ambaye anataka nchi yake ikuwe na mwamko mpya. Na huu mwamko mpya ni kusema anataka ule rais ako hapo aende one term. So tunasema Tuko Kadi ni the same na one term. Lakini sasa kutoka kwa Tuko Kadi ya simu kwenda kuchukua, ni useme uko kadi kwa simu, uende uchukue kura, uchukue hiyo kura ukuwe nayo, utoke hiyo kura uende ukapige kura katika kituo. Hizo zote hizo stages ni stages, ni hatua ambao ni tofauti kabisa. Sasa nataka kwanza niwaambie vijana, kuna vijana ambao nimeona wanakasirika wanasiasa wakitumia ile ujumbe ya Tuko Kadi. Niwaambie kwanza, Tuko Kadi ni ya nchi mzima, kila mtu akachukue kadi.
Wasianze kukasirika, wanasema wanasiasa wasichukue, wasiseme, wasichukue kadi. Mtu ambaye pekee hafai kuongea mambo ya kadi ni bwana rais. Rais anafaa atoe scorecard yake, afanye, atuambie amefanya nini. Sisi tuko kadi kwa sababu kadi yake haifanyi kazi kabisa kabisa, haifanyi kazi. Yeye pekee ni anafaa kusema amefanya hivi na hivi na hivi, na ambayo sasa yake ni kuua watu, kuiba hospitali, kufanya na watu kwa hospitali zingine hakuna chakula, ufisadi. Hiyo ndo kadi yake, na hiyo ndo kadi ambayo tunataka kupeleka nyumbani tukichukua kadi hii mpya. Sasa vijana kwanza wasikasirike wakisikia hawa wanasiasa wa upinzani na wanasiasa wengine wakisema hata sisi tuko kadi. Na ni vizuri tu Mungu alitumia mmoja wa vijana akakuja na brilliant idea fallacy. Sasa ndo inatumiwa na kila mtu, asikasirike kila mtu akisema acha tuchukue kura. Kama hiyo tuko kadi ndo inasikika, ndo watu wasikie wachukue kura, wacha wachukue.
Wacha kila mtu atumie.
Na hiyo ndo nasema, na ndo hiyo ikuwe transformed, ikuwe kura ya kupeleka ule jamaa nyumbani na hawa viongozi wengine ambao hawajui chenye wanafanya katika uongozini.
Naam.
Ni lazima sasa vijana wakuwe na sawa, tunatoa huyu tunaweka nani, na wajue tukipeleka hapa na hapa na hapa tuzitagawanyika, huyu jamaa atarudi. So ni lazima kwanza wajue tuko kwa hii safari sisi wote, na naona tunawaambia wakuje sisi wote katika upinzani, kama kuna Linda Mwananchi, kuna alternative government, kuna hii ya Maraga hiyo, hao watu wote tuungane sisi wote tujue huyu Nyangumi ni mmoja kwa hii ocean ambayo tuko na ni lazima aende nyumbani.
Naam. Haya, shikilia papo hapo, naelezwa tuelekee huko Murang'a ambako mwandishi wetu wa habari Robert Gakure yuko na pia anazungumza na vijana kuhusiana na swala hili zima la wanaharakati wa vijana siasani.
So naam.
Hebu tusikie wanasemaje.
Naam, asante sana Andrine Kilemi, na ni asubuhi njema katika kaunti ya Murang'a hii leo tukiangazia mambo kuhusu wanaharakati wa vijana siasani, na niko hapa na vijana kutoka eneo bunge la Maragua ambao ningeweza kupenda kuwashirikisha tujue ama wamejitayarisha na ama wataweza kushiriki katika uchaguzi wa mwaka ujao. Ukitazama pale, simamia hapa. Tuanze kwa jina, tuambie kama wewe kijana unaona kama mitandao iko na ushawishi kuhusu siasa hapa nchini Kenya.
Kwa majina naitwa Caroline Wanjiku Njeri kutoka eneo la Maragua. Mimi naonelea mitandao, siasa za mitandao hazifai. Kama ni siasa wakuja kwa ground ndio tuwaone. Hizo siasa za social media sisi kama Gen Z hazitufurahishi, na sisi kama Gen Z serikali imetufurahisha juu kwa sababu inafanya kazi na sisi tunataka kazi. Sisi hatuangalii mlengo yenye mtu wako kama uko one term ama two term. Sisi tunaangalia kazi. Hata William Samoei Ruto kazi ametufanyia na tunasema ni two term.
Asante sana. Niweze kumshirikisha mkazi mwingine. Wewe ukiwa kijana, unaona siasa mitandaoni inaendeshwa vipi na itaweza kushawishi mambo ya uchaguzi wa mwaka ujao wa 2027?
Kwa majina naitwa Emma Nyabura Jogona kutoka hapa Maragua. Mi siasa za mitandao haziwezi kuwa ati ni siasa nzuri. Juu hata mi naweza chukua hata simu niingia kwa mtandao niseme niko mtu fulani, nataka kujiunga na mtu fulani, na saa hiyo amenilipa. Sasa siasa nzuri za kuja hapa nini ground tusikizane na tujue mwenye anafanya kazi. Tena tunajua wenye wanafanya kazi. Tena nitashukuru serikali inafanya kazi kwa saa hii. Karibu.
Asante sana. Mkazi mwingine hapa, tuanze kwa jina. Unaona siasa zinaendeshwaje kwenye mitandao na siasa zinafaa kufanyika kwenye mitandao ama kuletwa mitaani?
Kwa majina naitwa Felista Njoki Irongo. Kwa kazi yenye wanafanya ni wakuje ground. Wakikuja ground ndio tunajua kazi yenye wanafanya, lakini hii serikali imefanya kazi kabisa. Na mama ako sawa kabisa. Asante.
Asante sana. Niweze kumaliza na kijana wa mwisho. Tuanze kwa jina, aweze kutuambia yeye siasa za mitandaoni unaona zinaendeshwaje hapa nchini? Kama kijana wewe uko tayari kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka ujao?
Kwa majina yangu naitwa Thairo Wangendo, mimi msimamishi mkuu wa ofisi ya Senator Veronica Maina hapa Murang'a. Langu tu ni sasa sijui nitaiputa aje kama nita sorry, okay. I'm Samuel Thairo, From Senator Veronica Maina office. And for me, I think it's so encouraging on how this government is improving the way of technology in this society. Na ninaweza kuwajulisha vijana wetu wajitokeze sana, wachukue kura juu kesho yetu inaamrishwa na ile kura utachukua leo.
Pengine, do you think that elections ama campaigns should be done online, on social media or on the ground?
So I don't think campaigns zinafaa kufanywa kwa social media because yule Wanjiku wa kawaida, yule mama mzee hako kwa mitandao. So kwangu mimi naona ni kwamba kampeni inafaa ifanywe kule mashinani, na ndio maana tunaona viongozi wetu tukianzishwa na Senator Veronica Maina, tunaona watu kama Wamaua wako kwa ground wakijaribu kumotivate watu na kuwaonyesha ya kwamba siasa ya hapa ama siasa ya kisasa iko huko mashinani, na hiyo ndio tunafaa kufuatilia. Yeah, asante.
Asante sana. Hizo ni hisia za wakazi hapa kaunti ya Murang'a, wengi wakiendelea kusema kuwa wanahisi kuwa siasa zinafaa kupelekwa mitaani ila si kufanyika kwenye mitandao. Kwa niaba ya mpiga picha na kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, niregeshe usukani kwako Andrine Kilemi. Jina langu ni Robert Gakure.
Asante sana Robert Gakure. Mtazamaji, tusalie na taarifa hiyo hiyo, lakini sasa tuelekee Nakuru, tusikie vijana wa Nakuru wanasemaje.
Naam, asante sana Kilemi. Asubuhi ya leo nimeungana na baadhi ya vijana katika jiji hili ambao kwa muda wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii sio katika sanaa tu, bali kuzungumzia masuala ibuka katika jamii na vile vile kushinikiza uongozi bora. Na bila kupoteza muda, pengine nikianza na wewe uweze kuniambia, ukianza na jina lako, uweze kuniambia umekuwa ukitumia mitandao ya kijamii vipi na ni vipi nyinyi kama vijana tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 mtaweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kujikusanya na kuimarisha zaidi uongozi katika taifa hili?
Kwa majina naitwa Bonita Poet. Mimi ni msanii, napiga usanaa. I'm a spoken word artist from Nakuru and social media I can say inatumika ku spread the news that kuna mtu ataenda nyumbani. Kitu ya pili, tunaambia kila mtu akue kadi, maanake hatuwezi sema tutaleta mabadiliko na wewe hauna kadi. Kadi ndo inasema everything, no. And another thing that social media inasaidia pia, but tunaona tukimobilize wasee social media sasa kwa ground tutapatana, then tuchukue kadi. Naam.
Vijana wamekuwa wakijulikana zaidi kwa kusukuma wito fulani katika jamii, alafu baadaye wanaonekana kunyamaza. Pengine tuchukue kadi, ndio mmeweza kuisukumwa na imetambulika na wa vijana na watu pia wanaendelea kuchukua kadi. Tunapoelekea mwaka 2027, pengine kama vijana mnanuiaje kutumia mitandao ya kijamii ili kujitokeza kupiga kura?
Raundi hii tutachukua kura, tushachukua kura na tutapiga kura vile inafaa na tuweke kiongozi mwenye anastahili, maana yake sisi ndio tuliweka shida yenye tuko nayo na sisi ndio tutatua hiyo shida. Naam.
Asante sana kwa maoni yako. Wewe kama kijana wa jiji hili, pengine unadhani huu wanaharakati wa vijana katika mitandao ya kijamii unatosha kubadilisha uongozi wa taifa hili?
Kwa majina naitwa Steven. Kwa maoni wangu mtandao wa jamii iko na iniquities zake pia. Juu pale tuko na underage na tuko na watu wenye wako na kitambulisho na underage. So when you are speaking you don't know who you are speaking to, do you understand? So wakati tuna mobilize pale kwa mitandao ya jamii, tunafaa tukuje bado kwa ground, tukute hao wenye tuliwapata pale kwa mitandao, tuwape information wako nayo.
Pengine wanasiasa pia wanaendelea kujiunga na wito huu wa kujisajili na pia siasa za mitandao ya kijamii. Maoni yako ni gani kuhusiana na hilo?
Kwa mitandao ya kijamii unapoeneza kwa kujisajili, kuna utaniambia kuna kama tuko kadi iko sawa, hiyo tujakataa, iko sawa kabisa, lakini wakati inapokuja kuimplement hapo ndo shida iko. Juu watu wengi watasema tuko kadi, lakini wakati serikali tunaitegemea wakati ifanye jambo tunataka ifanye, hapo ndo siasa inaharibika.
Asante sana kwa maoni yako. Tukimalizia na wewe, pengine unieleze wewe kama kijana una imani na huu wanaharakati wa mitandao ya kijamii ambao unaendelea kwa sasa?
Kwa majina naitwa Daniel Ogenche. Nina Watu wanavyo ile kutuma, yani nina imani ndio vile wanavyojituma.
Huu moto wa vijana ambao vijana wako nao katika kujiandikisha kura, unadhani wakati wa kupiga kura utakapofika huu moto utakuwepo?
Nadhani itakuwepo ya kulingana vile mambo inavyoendelea kisasa. Naona vijana wamejitokeza na unaona wakati wa kupiga kura, naona kutakuwa na mabadiliko ya.
Asante sana mengi kuhusiana na suala zima la wanaharakati wa vijana katika mitandao ya kijamii, sawa na mwito huu wa kuchukua kadi ambao vijana wameonekana kusukuma zaidi, na kikubwa zaidi pia wito ambao wanaosema ni kuwa sio tu katika mitandao ya kijamii, vijana pia vilevile wajitokeze nyanjani endapo wakati wa kupiga kura utafika, ili waweze kupiga kura na sio kuzungumza katika mitandao ya kijamii tu. Kilemi.
Asante sana mwandishi wetu wa habari huyo Mike Chalo Nakuru akizungumza na vijana kutoka gatuzi hilo na ambao pia wanazidi kutoa hisia zao kuhusiana na hatua ambao wamechukua vijana ya wanaharakati siasani na hususan wakijikita katika mitandao, wengi wakisema kwamba mitandao haitoshi na lazima basi hata mazungumzo yenyewe yapelekwe mitaani ambapo watu wanapatikana na kuweza kuhamasishwa hata zaidi kuzidi kujisajili kuwa wapiga kura. Nirejeshe hapa studioni sasa tuzungumzie jinsi ambavyo mitandao na wanaharakati unatumika na vijana katika kubadili uongozi wa hapa nchini ambao umetajwa kuwa dhaifu. Na niulize swali hili kwako Bosco, vyama vya kisiasa nchini ambavyo vijana wengi pia wamejiunga navyo katika kuhakikisha kwamba wanaeneza ajenda hii, unadhani vyama vya kisiasa vinachangia vipi katika mabadiliko ya uongozi ifikiapo mwaka 2027?
Shukran sana kwa swali hilo, lakini kabla nikujibu, nipe sekundi moja nikueleze.
Naam.
Tuko Kadi, kwa maoni yangu, Tuko Kadi ni ya kila mtu, kama ndugu yangu alivyosema. Tukiwa hapa sisi wote we are all registered voters. Mimi niko na kura, wewe unayo, tumeconfirm kila mtu hapa ako nayo, na hata walio hapa wote tumeconfirm wako na kura. Ni kusema vipi kuwa Tuko Kadi na sasa imechukuliwa na wanasiasa. Kwa hivyo bado nikiongea kuhusu vyama, kijana Mkalenjin tuseme atapigia kura William Ruto, kijana Mkisii atapigia Matiang'i, kijana Mkikuyu tuseme atapigia fulani. Inaonekana kwamba wakati sasa now that Tuko Kadi imechukuliwa na tumekuwa na hii drive ya kwenda kutafuta kura, wakati mwanasiasa ambaye ako upande wa serikali ameenda hata kama kwa college, kwa university kutafuta ama mahali popote kutafuta kura, kutafuta new registered voters, wale ambao ni wa upinzani hawataenda katika ile drive. Hiyo ni ukweli. Kama ni opposition, the same way hataenda. Niseme kwamba juzi nimesikia vijana wakisema, oh, kuna mtu ambaye ako kwa register ambaye ameaga ni mama yangu. Vijana wanafaa waelewe kwamba IEBC hawajafanya ile inaitangwa clean up ya register. Leo hii registered members they are around 277,000 kutoka IEBC wafungue kuregister members wa new members wa voters wa kuchukua kura. Every Kenya, every day, every year, on average watu wanaoaga Kenya ni 200,000, 205 thereabout. On average we lose 100,000 voters, registered voters wanaaga katika almost every year. Ukiangalia statistics ziko namna hiyo. So unajiuliza sasa hata ikifanywa ikuwe clean up leo, si unaona hawa wenye wameaga hata ni wengi kuliko wenye wamekuwa registered. Tutoke kwa hayo tuingie kwa chama vile ulivyosema. By the way, ukiangalia voter apathy na vile members watu wamekuwa registered 2022 to the run up ya 2022, kulikuwa na forecasts ama IEBC walisema wangetaka kuregister almost the same numbers, wanasema ya 6.5 6.3 registered voters. Waliregister wangapi? 2.5 million voters kwa wakati ule. Kwa hivyo walikuwa na shortfall. Wakati huu unaona tuko 277. We hope hii namba itakuwa juu na itaendelea zaidi. Vyama vinachangia vipi? Vyama vinachangia katika haya mambo ya kuchukua kura hivi. Nguvu ya vyama ni registered members. Tumeona vyama vingi kina DCP wakisema wako na members. Kwa leo hii huwezi jua DCP wako na members wangapi. Kwa nini? Wao wamekuwa wakifanya rallies na huwezi jua members ni wangapi.
Ukiangalia chama kama Wiper, UDA, Kenya kwa sasa hivi UDA na ODM ndio vyama ambavyo viko na members wengi sana. Tunasema kwamba kama wao ndio wako na members wengi, ukweli ni kwamba bado ndio wako na youths wengi ambao ni registered kwa wakati huu wanaweza kupiga kura. Na kama nimesema kwamba unajua 2027 inakaa itakuwa rahisi sana kwa William Ruto kushinda uchaguzi as long as our opposition watajipanga. Kama wanaelekea vile wanaelekea, wamejipanga vizuri kushindwa na William Ruto na wataenda kutafuta, wamejipanga kushindwa.
Oh, wamejipanga kushindwa.
Unajua usipokuwa na plan, plan yako ni kushindwa. Na wamekuwa wakitafuta hata handshake usiku, wengine wanataka kufanya handshake kabla hata uchaguzi ufike. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia viongozi wote, tuseme tu analyze hata moja moja. Ukiangalia Matiang'i, Matiang'i hata hana chama. Chama alio nayo ni ya wenyewe, yeye ni deputy party leader. Mkienda kudiscuss mambo yote, hata iwe ni ya vijana ama lazima atoke apige simu, mambo yako na magari. Ukiangalia Matiang'i anajipanga hata si 2027, labda anapanga 2032, aone vile itakuwa ndio baadaye. Kama ni Kalonzo, Kalonzo ni rais mzuri sana, anajicompose, diplomat, lakini stamina ile ya kupiga siasa, capacity hata ya resources inakuwa ni shida. So hawa vijana wakati wanasema wao wanataka kuwa na kiongozi wakati wachague 2027, kiongozi ambao ni mmoja wao, hawajatuambia hata ni nani. Kama ni kina Sifuna, Sifuna hata nawashukuru sana vile wanang'ang'ana na hii revolt, sababu ukiangalia viongozi wengine wote nimetaja, they are a product of a revolt. Mtu alikuwa ODM akaenda akaform Wiper, mwingine alikuwa KANU akaenda akaform LDP baadaye ODM, mwingine alikuwa kwa serikali akashindwa akagongea rais meza akakuwa impeached akatengeneza DCP. So hata kina Sifuna ni vizuri wajaribu. Ubaya wa kina Sifuna na Babu Owino, kinachohofia hata wakiwa wanafuatana na vijana, ni kwamba hawaja register hata political party. Vile ulivyouliza, vyama vinachangia vipi? Kenya inaendeshwa kwa mujibu wa kisheria, njia ya kidemokrasia. Kubadilisha uongozi lazima uwe kwa chama, ndio chama ipige debe ama ukuwe independent candidate. Sasa tunaona hawajaregister chama, hawana registered members. Wakiregister wakiwa very late pale kwa uchaguzi, chances zao za kuwa labda kuwa na urais inakuwa ile inafifia. So nataka kusema kwamba nataka kusema, naona mwenzangu hapa amechangamuka sababu nimetaja Wiper na nasema kwamba disunited opposition hawaonekani kama wako na ile lengo.
Ana mshawasho sana.
Niseme kwamba nikimalizia, tuko kadi. Kama wanasema tuko kadi ndio itachaguana 2027, then William Ruto atashinda kwa urahisi. Kwa sababu gani? Kama haya maendeleo William Ruto wanaofanya ya stadium inajengwa na vijana, you can be assured hao vijana wanafanya hiyo kazi, watu wako tuko kadi kwa Ruto. Barabara ya Rironi ambayo inajengwa, hao vijana wanajenga, wako tuko kadi na Ruto. Kama ni Bomas inajengwa, hao vijana wote wako tuko kadi. Kama ni barabara inaelekea kwetu inajengwa dual carriage, na ingine inaelekea Nyeri inajengwa na vijana wa Kenya, tuko kadi, wako kadi na Ruto. Sasa hawa watu wanangojea kura gani zingine? Labda zitoke Japan ama China watumie kupiga kura washinde.
Wacha tusikie Kamau, kwa sababu unaona ana mshawasho kidogo kuhusiana na swala hili la vyama vya kisiasa na jinsi ambavyo vyama hivi vinachangia katika mabadiliko ya uongozi. Mtazamo wako ni upi? Ametaja hapa hivi Bosco kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanapiga tu kampeni wakisema Ruto must go, wakisema kwamba wanahitaji mabadiliko, wakiwatumia pia vijana katika kampeni zao, lakini hawana mwelekeo ulio sahihi.
Najua nashindwa ni mchanganuzi upi wa siasa ambaye anachanganua siasa kwa jinsi ambayo ndugu yangu hapa Bosco anachanganua, lakini nashindwa anakaa wapi, anaishi wapi.
Changanua zako tusikie basi, uko na nafasi.
Unajua siasa za saizi tunavyozisukuma ni jinsi ambavyo society iko saizi. I mean, kila kitu, hakuna vitu mingi hazifanyi kazi katika hii nchi yetu. The moment tunasema hii na hii na hii haifanyi kazi, hiyo ndo wanaanza vita. Sasa unasikia anaanza kusema viongozi fulani, sijui mwingine ni deputy party leader, sijui mwingine ati hana stamina. Mbona why focus on the non-issues, vitu ambazo hazisaidii Wakenya? Mtu kama hivyo ndo nature yake, hana vita, hapendi mambo mingi, yeye ni mtu sober. Umesikia amesema, kwani hii Kenya tumerogwa na wanasiasa ambao kila wakati ni story, jaba, mbio, lazima mtu akuwe na vita. Hatuwezi pata kiongozi ambaye ametulia na anasukuma mambo polepole tu na ukweli, bila uongo, bila kuua watu. Yaani hii Kenya lazima turukaruke. Unajua hii Kenya iko na siasa zingine funny and nitasema kuna mzungu alisema African politicians and politics in Africa are entertainment for the poor.
Siasa za hapa kwetu ni mchakato wa kuentertain wale watu wa chini. Na hao ndo last time unakumbuka tulikuja tukaambiwa hustler, sijui dynasty, tukatenganishwa. Sasa hustler bottom up, sasa ni top bottom. Unaona? Na lakini kuna yale mambo ambayo tunafaa tunayaangazia. I mean, hauhitaji kuambiwa 50 billion imepotea. Auditor General amekuja, ule ni mtu amekaa, amesoma, anachanganua mambo masuala ya pesa, na anakuja anasema nimeangalia kwa hiyo account naona bilioni 50 hakuna. Nimekaa chini nikachanganua naona State House inatumia bilioni 17. Unajua ile uhitaji rocket science, lakini sasa tukiongea maneno unasikia sasa kama huyu nimesikia mkubwa wake ni nani, ule mkubwa alianza kuingilia watu, sijui nani anaweka mtu mimba wapi, sijui mwingine ng'ombe zake zinakufa kwa kupe, sijui, na instead akuje aongelele yale mambo mambo ambayo tuna address. Hawa watu wana ni nani yako juu, ni nani yako chini, huyu hana stamina, huyu hapigani. Unajua hii siasa hii ya entertainment tuache. Sasa tuko hapa kuongelelea mambo ya future. The future generation. Na no wonder hawa Gen Z tunakuja tunasema wakati ni wetu. Hii kakara hii nipe nikupe, kurusha kurudisha, hiyo haisaidii wa Kenya. Ni unajua sasa tuko hapa tunajibizana, tunafaa tuulizane tuko kadi kwa sababu gani? Tuko kadi kwa sababu tunataka watu waende. Wameua watu, ni mtu mgani huyu unasikia ati sijui anaenda, sijui anataka kushinda, lakini anasimama mbele ya TV mara tatu anasema nilisema hawa watu wapigwe risasi za mguu. Akaenda mahali kwingine akasema wapigwe risasi za mguu. Mfanyikazi wake wa mtu yake ya mkono anasema hata si za mguu, piga kumaliza. Ni mtu mgani huyu, kiongozi mgani huyu anaangalia maisha ya mwanadamu kama maisha ya kuku? Hata kuku haiuawi bwana hivyo na fujo tu na wanielewa. So nataka kusema hii tuko kadi na naona vijana sasa naona nasema haya mambo yote ndo tujue lazima hii kadi tuko kadi ikuwe translated to numbers. Kwa hii Kenya, according to the National Population Authority, 90, the Kenyan population is between 70 to 80% is youths. 24 to 30, 24, no, 18 to 24 ni asilimia 46. 25 to 35 ni asilimia 34, 34%. Sasa hizi kura zote watu wachukue. Yes, my brother amesema kuna wale wanatangulia wanatuondokea na kuna wale sasa tunaangalia wapya au wakuje wa register the 6 million voters, ni lazima. Sasa hapa hata hapa hakuna, mimi hizo sitaki kushindanilia na hizo siasa za kurushiana, hazitusaidii kama Kenya na progress hatusaidiki.
Naam.
Nataka watu wachukue kura, tupeleke hawa watu nyumbani, tukue at least tuache kucheza na masuala ya masomo ya watoto. Hiyo tuko hapa leo kwa sababu ya yale, unajua mi mzazi wangu hakunipatia vitu mingi, lakini alinipatia elimu.
Elimu. Naam.
Hiyo ndo ya muhimu. Na wakati nilishamaliza hakuna pesa nilichukua kwake, hakuna kitu, lakini hiyo elimu imenisimamisha hadi wa leo. Lakini hii Kenya yetu tunacheza na elimu ya watoto. Hatujui CBC inaenda wapi, sijui inaenda wapi, shule zingine zinafungwa kwa sababu hazina watoto, hazija hii elimu, hii system ya elimu mpya bado haija place walimu. Sijui kama unanielewa.
Inakupata.
Tuache hizo gambling na maneno na masuala ya uendeshaji mbele wa nchi. Ati governor hapa Nairobi anaitwa mara nne aenda kwa Senate akaseme ile maneno, wakasemezane, waulizane hawa wananchi, governor tutawasaidia aje? Anaitwa mara ya kwanza, mbili, mara nne. Lakini Nairobi ikifika watu wanaoshwa na maji wanakufa, lakini haendi kutafuta suluhisho na haendi kuulizwa maswali, akuwe accountable kwa mambo ambayo, lakini hiyo naona tunasema tukue kadi, tupeleke hawa watu ambao they don't respect the people and the Kenyan citizen.
Okay.
Lakini sijui mtu anakula kazi yake, anakula mandizi mingi, sijui ni deputy party leader wapi, hata hana say kwa hiyo chama, sijui mwingine hiyo tuache tu, tuongee mambo ya uendeleshaji mbele wa nchi.
Wacha tusikie kutoka kwake Winfred. Na nitasalia tu na hilo swala la vyama vya kisiasa. Unadhani kwamba sasa mitandao imechukua nafasi ya vyama vya kisiasa? Kwa sababu kile ambacho tunaona mitandaoni Ni kampeni, japokuwa sasa ni kampeni kupitia mitandao, ni kampeni kupitia vijana wa Gen Z.
Kwanza kabisa, siasa ni numbers. Na ukiangalia vyama ambavyo vina watu ambao wamerejista wengi Kenya, UDA iko pale juu, ODM pia ziko mbele. Na mimi naweza sema kwamba vyama vinaenda kuleta, vitakuwa na impact kwa election ambayo inakuja. Kama chama hakina members, inamaanisha kwamba hicho chama hakitakuwa na nguvu ya kutoa kiongozi au viongozi katika bunge, katika seneti au hata magavana hata na ma MCA. Na ndio maana sisi tuna encourage, ama mimi kibinafsi na encourage young people waende waingie katika vyama, waregister kama wakuwe kama members, na sio kukua tu kama members peke yake, kuchukua pia leadership positions katika hivyo vyama. Ndio maana juzi juzi kulikuwa na mchepuko kidogo wa ODM kusema kwamba wanataka kuchagua Winnie kama deputy party leader, na hilo jambo lilifurahisha sana vijana, wakasema kwamba at least kijana wao atakuwa pale juu akaweze kuwazungumzia maneno yao. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuencourage vijana waingie katika vyama, na ukikosa, hata kulikuwa na chama wakati kulikuwa na yale maandamano ya 2024. Vijana walisema kwamba wanataka Matiang'i, Matiang'i akawacha kazi akakuja. Morara akatokea akazungumza zungumza, anajaribu kuongea mambo ambayo yanaendelea Kenya na kuangalia miradi ambayo inafanyika. Vijana wakasema kwamba Morara ndio mkombozi wao. Akaja na chama Inject Party, sijui kile chama kilienda vipi, sijui kama bado kipo au kilipotea au bado hakipo. Kwa hivyo najaribu tu kuencourage kama ile Inject Party, kama vijana wanaona kwamba ile ndio chama ambayo itawasaidia wapate uongozi, waingie kule. Kama wanaona kwamba wakiingia pale UDA watapata tiketi ya kukua MCA, ya kukua senator, ya kukua woman rep, waingie pale. Kama wanaona ODM iko sawa, waingie pale. Kama wanaona DCP ndio itaweza, waingie pale. Lakini mimi kibinafsi niko UDA kama kijana, na mimi kwanza juzi tulikuwa na elections za polling centers, na siasa ni kujipanga na pia siasa ni numbers. Ukiangalia UDA imejipanga hivi kwamba katika kila polling center kuna 20 representatives wa chama cha UDA. Kuna wale ambao wanasimamia vijana, kuna wale ambao wanasimamia professionals, kuna wale ambao wanasimamia farmers, religious leaders, wote wako katika hiyo polling center moja hivi. Kwa hivyo inamaanisha katika polling center moja kuna watu 20 ambao wanasimamia hicho chama cha UDA. Kwa hivyo kama mwanachama au kiongozi wa chama hatajipanga, inamaanisha kwamba itakuwa vigumu sana kwake 2027 kupata kura yoyote, kwa sababu siasa ni kujipanga, na usipopanga ama usipojipanga utapangwa tu. Na ndio maana mimi nazidi tu kusema sina shida na vijana wa nchi ya Kenya, ni watu ambao wanajituma sana, wanasema kwamba wanataka kubadilisha uongozi. Sina shida na hilo, wajitume, lakini jambo muhimu waingie katika vyama, ama kama wanaona kwamba wanaweza register chama na ambayo it is very late right now, waingie ambavyo katika vyama ambavyo viko ili wasimame hizo positions wanataka, au waweze hata kupigia wale watu ambao wanataka katika uongozi.
Naam. Nije kwako Bosco, tumewasikia vijana wakisema mara si moja kwamba tunajua yule ambaye tunamuondoa na tukishamuondoa mambo ya ni nani ataingia tutajua baadaye. Anasema kwamba siasa ni kujipanga. Unadhani kwamba vijana wamejipanga vilivyo iwapo sasa wanasema kwamba tunajua yule tunamtoa, lakini hawana ni nani ambaye wanamweka kwenye nafasi hiyo?
Kuonesha mfano vijana wajajipanga, mfano mzuri uko hapa. Huyu jamaa amesema mimi ni mzee. Kweli nakubali mimi ni mzee, hata nina mvi. Lakini mzee akiketi kwa kiti anaona mbali kuliko vijana wakiwa juu ya mti. Hayo yaishie hapo. Lakini niseme kwamba huyu ni ndugu yangu na ni rafiki yangu sana. Sasa nimeona nimwambie tu kweli. Tukiangalia katika uongozi na tukiendelea mbele, mwanzo najiuliza hawa vijana, hawa viongozi tulio nao, ilifikiaje Wakenya wakachagua viongozi ambao wana complain kwa sasa hivi? Tulifikia vipi?
Ukiona wananchi wakisema kwamba sisi tumechoka na fulani, tunataka hata kama ni mbuzi isimame tuiweke kwa hicho kiti. Wakiweka hiyo mbuzi ama mweva wanaweka, wanamweka, huwa anaweka yeye bila ana masomo, hawajui kama ni wanani, bora tu awe ni single mother ama ako na shida ama amesimama mara mingi sana, tunamhurumia. Baada ya miaka 2 wao wenyewe wanaanza kulia. Sasa hilo ndilo wako nalo sasa. Wao wanasema wao wajali, bora tu iwe tu ni William Ruto ametolewa. Hawataki kujali nani atawekwa kwa hicho kiti. Hata kama ni Rigathi Gachagua ambaye atawekwa kwa hicho kiti, ambaye hatuoni kama anaweza wekwa kwa sababu koti amekuwa impeached na kuna ruling ilifanyiwa Supreme Court kuhusu separation of powers. Ile process yenye ilitoa Rigathi Gachagua ilikuwa ni ya kibunge na mambo koti haiwezi ikaingilia yale mambo, na tumeona ikifanyika pale mbeleni. Lakini kama wataweka kiongozi kama Rigathi Gachagua ambaye huyu ananiambia nisiseme, lakini ukweli ni kwamba kama Rigathi Gachagua alirithi mali ya ndugu yake, hata nikinyamaza hilo haliwezi likabadilika. Kama Rigathi Gachagua aliweka mimba msichana mdogo kama inavyokisiwa, na ni kusikisiwa tu, hata nikinyamaza halitabadilika. Kama wataweka viongozi kama wale, na niseme vizuri kama waniambie watu wa mlima, kama tutachaguana tena kwa hisia, tunasema huu tunamhurumia sababu Rigathi Gachagua. Niliona mwingine hapa juzi, tulikuwa hapa kwa runinga hapa kwenyu, mwananchi akisema wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, alileta ile hasira kwa mlima, akaanza kuambia wananchi hasira alivyokosana na William Ruto. Nataka kuambia watu wa mlima na wanisikize vizuri sana. Na Wakenya wote, kama tunachaguana, tusichaguane tena kwa hisia. Kama William Ruto wamekosana na Gachagua, hayo ni mambo yao personal. Tusiingishwe kwa zile vita zao. Kama ni kiongozi mwingine aangaliwe kulingana na track record yake na ile kazi aliyofanya. Na nataka kusema kwamba juzi nimeona kiongozi mzuri sana anaitwa Kalonzo Musyoka akiongea katika runinga, akaulizwa tu swali moja tu, katika hii miaka yako 40 umefanya nini? Kumbuka hata ile barabara ya kwenda kwake nyumbani hajajenga. Alipoulizwa ile swali alianza kustammer, sababu anajiuliza ni lipi anaweza point out, mimi kama kiongozi kwa miaka 40 nimefanya hili. Unaelewa? So inaonekana kwamba viongozi tunavyoenda 2027, nimesema wanakaa hawajajipanga. Na wasipojipanga, tumeona kwa by elections. Tunaweza kaa hapa tuseme UDA haina following, haina watu wengi, members wengi nchi mzima. By elections ilifanyika November. Seven ward representative, vyama vya ward level mashinani, vyama vyote vilienda kwa UDA. UDA kumefanywa by elections February. UDA imechukua zile viti vyote. Inaonekana kwamba ODM na UDA kama watashikana katika broad based, it's a sure bet that watachukua serikali ya 2027. Na vijana kama wana nia na wanataka kuwa na uwezo wa kuwa na serikali ama tofauti, ni vizuri wajue kwamba historically, hata tukiangalia viongozi ambao wamechaguliwa kuwa marais Kenya, angalia Moi. Moi alijua akanyenyekea pale nyuma ya Kenyatta, akakuwa mnyenyekevu, akaja akawa rais. Kibaki vile vile alinyenyekea akakuwa vice president, akafanya hivi vile, baadaye akaja kuwa rais. Uhuru naye vile vile akanyenyekea kwa Kibaki, akampea through pass, akakuwa rais. Huyu William Ruto alikuwa pale na Uhuru, akanyenyekea akakuwa rais. Na ukiangalia vizuri kama huyu Kithure Kindiki, wakati amepewa hii nafasi, due to political experience yake yenye yako nayo, anajua kwamba usikuja ukaletea fujo ambayo umechaguliwa naye ama ndi kiongozi wako, kama vile Rigathi alituambia yeye alienda kupiga meza kwa cabinet. Unapiga meza kwa cabinet ambayo inatengeneza mambo ya Kenya. Wewe ni kuonesha ni kiongozi wa hasira. Na hiyo hasira tumeiona kila wakati anapoongea. By the way, na hii mambo ya hasira na kwenda kwa mahali kama kwa mlima huko Mount Kenya East, kutukana Kithure Kindiki, unasema ako na kasauti. I mean, sasa hayo mambo wananchi hawataki kusikia mambo kama yale. Wanampenda hata akiwa na hiyo sauti ndogo. Wanapenda maendeleo anawaletea hata akiwa na ile sauti. So kama ni vita za mambo ya chechecheche za maneno, haya mambo viongozi hawafai kuwa nayo. Na wakati wametukana tuseme rais kwa mwongo mzima, kwa mwaka mzima, anataja tu moja, anakuambia wewe ulifanya hivi, haujafanya hivi, wanaanza kulia. Sasa ni vizuri kama wangetaka kuwa na nidhamu tunapoelekea 2027, ndio kusije kukatokewa vita, hawa viongozi pia wajipange, waongee lugha ya kinidhamu, wajipange kikura, wajipange kisiasa. Tujue DCP iko na members wangapi. Ndio uliona hata pale Mbeere North, sababu wanajua hawana members, hawangeweza kuleta candidate, sababu walileta Mbeere North, walikuja kucampaign Mbeere North, hawakuwa na candidate wao, walikuja campaign ya Karish, kutukana tu matusi wakafanya wakashindwa. Sasa ni vizuri viongozi wajipange. Mwisho nikimalizia, vijana wanafaa waelewe kwamba Gen Zs, by the way, there are two factions of Gen Z. Kuna Gen Zs ambao wako urban centers, ambao ni kama hawa ambao wamesoma, alivyosema, wanatafuta makazi ama wako na kazi za online na mambo kama yale. Lakini kuna vijana wengine bado ni Gen Z, wako pale mashinani, wao wanasubiri viongozi waje, wawatumie kama goons, wawafanyishe, wapee pesa, wawatumie katika vyama, wawafanyishe siasa mbaya, na hayo mambo hayawezi yakasaidia vijana wetu. So vijana ni vizuri wajue tunapoelekea katika uchaguzi wa 2027, kama wana nia ya kubadilisha hii nchi, mwanzo wasikubali kugawanyishwa katika makabila. Sababu nimekupea mfano nikakwambia, kijana ambaye ni wa kutoka kwenye mlima atapigia kura mtu ambaye wanaona ni kiongozi wa kwao. Kama ni Kisii vile vile, kama ni Wakalenjin ni vile vile. Na hata ukiangalia kwa sasa hivi katika vyama, mostly utapata hawa Gen Zs wana support. Hata kama si wa hiyo kabila, wako na specific candidates hawa Gen Z wanataka kusupport. Kama wako na viongozi wengine totally different katika political landscape tuko nayo, hao viongozi wote wenye wako opposition ama wako kwenye serikali wako na wao very special tofauti. Tumeona wako na Boniface Mwangi, but Boniface Mwangi watu wanamwangalia wanaona ana represent civil society, labda ako mboka, watu hawaelewi. Sasa tuliwaona hapa katika protest za 2024, hatujui yale mambo yalivyoendelea, labda walizingine walisemekana wako biashara. So ndugu yangu, sasa Gen Z
Wacha tu niseme nimenyamaza, lakini sasa nimeshindwa, nitaingilia kati kwa sababu nitabukata, kwa sababu anaendelea kuongea sana na kuongelelea watu ambao hawako hapa kujiongea.
sema sasa kuna nafasi.
Yeye kusema Boniface simjui ni ati ako mboka, mboka ni kazi, ana represent civil society, kwani si Mkenya? Hafai kupiga kusema nataka kiti fulani, nataka kukua kitu fulani. Hiyo ni haki yake ya kidemokrasia, na si vizuri, si njia halali yeye kusema ati ako kazi. Hiyo ni mbaya kabisa. Na anyway, nitarudi hapo na niseme ni hiyo tu siasa tu hiyo hiyo ya ukabila hiyo yao. Na unajua wanasemanga you cannot teach an old dog new tricks. Sasa unasikia anasema vijana wa Kisii watavotia Matiang'i, vijana sijui wa hawa. Mimi ni Mkikuyu wa hapa Kiambu Limuru, lakini 2022 nilisimama na baba. Mimi ni Mkikuyu, nikisimama na baba hiyo wakati hakuchange kuitwa Odinga akaitwa Njoroge, alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga, na mimi Kamau nikamsupport. Saa hizi na support Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka haitwi Kinuthia ama amechange, anaitwa Kalonzo Musyoka mwana wa Kanesa kutoka huko Ukambani, lakini kwa sababu naamini na ideology zake na naamini jinsi ambavyo anapigania haki za watu, naona mimi nafuata yeye. Nilikuwa rafiki yangu huyu Dr. Fred Matiang'i Mkisii, nafuata yeye kwa sababu yeye ni mtu sober na anafuata Wakikuyu. Wakipatia mtu alikuwa anaitwa Ruto, hakuwa anaitwa Kamau, alikuwa anaitwa William Kipchirchir Ruto, na wakampatia milioni 4. Kwa hivyo rafiki hapa akisema ati tutavote kulingana na tunaongozwa na watu tribal bigots, saa hizi hatusemi sisi ni Sifuna, kila mtu ako sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna vijana. Sifuna haitwi Njoroge, haitwi Omondi, haitwi Musyoka, anaitwa Sifuna. Mtu anaapa kwa dada yangu Mulembe Nation. Kwa sababu gani? Anapigania haki ya Wakenya wote. Wacha nikuambie, na naona sitaki hata kuingililia siasa ambayo ndugu yangu analenga. Hiyo ni siasa ya kurukaruka na nini, lakini wacha tulenge. Saa hizi tukianza mambo ikianza, kama kuna vita Iran, Iran iko na watu wengi sana, lakini maneno inakata cross Iran yote, mambo hai happen Iran, lakini vita iko huko. Na hii Iran, vita ya Iran bado imetukujia sisi wote huku. What am I saying? Vita ya kisiasa, ukuwe Mjaluo, Mluya, Mkikuyu, Mkisii, Mkalenjin, shida zikitupata sisi wote, SHA kama haifanyi kazi, haifanyi kazi kwa kila Mkenya. Barabara kama ni mbaya zinapitwa na kila mtu. Elimu kama ni mbaya, ni mbaya kwa kila mtu, na hata at some time ni mbaya hata zaidi kwa hizo jamii zenye tunatetea na zenye ziko huko mbali. Tunatetea elimu mzuri, na moso hata sisi si affected kuliko wale wako on much marginalized areas, nao ndo tunatetea. So tukianza kusema hii maneno, hatusemi kwa sababu mimi sitambui hata naweza oa Mkalenjin, msichana mrembo nimemuona, nitaenda nitaoa yeye.
Nitaoa Mkikuyu, nitaoa Mjaluo, lakini nitaoa kwa sababu tutaongea na yeye na tutarelate na yeye. Kwa nini? Kwa njia ya kiutu. Wewe ni mtu, ni binadamu, umeumbwa, uko na viumbe, wewe ni kiumbe cha Mungu. Lakini sitaangalia hii mambo, huyu mtu, ukabila ni nini? Just because we speak in different languages, that does not permit that we are not, we are in the same country. Unga ikienda kununua unga, uulizangu wewe ni nani? Sema ugali, sema obusuma. Ukisema obusuma unaambiwa unga sasa ni 90 kwa sababu uko kwa broad based. Hakuna. Uko kwa broad based unga ni 200 kwa kila mtu ama 130 ama nini. It is cutting across every Kenyan. Na tukisema hatutaki hiyo siasa, ndugu yangu anakuja kulenga hapa, tunataka siasa ya kwenda njia moja. Na wanatuitanga sisi watu wa Mount Kenya watu wa kabila. Rigathi Gachagua ati ni mkabila, ati alitolewa pale kwa sababu yeye ni mkabila. Sasa ukabila kwa sababu ameongelelea watu fulani, sijui nataka hii juzi hii broad based. Baba William ameenda kutafuta Wajaluo kwa broad base. Sasa wameingia wanasema tunataka shares, tunataka sisi ndo tumekuja tupatiwe kiti ya deputy president, tunataka power.
Tunataka power.
Kwa sababu gani? Unaona, si vibaya. Na siasa, dada amesema hapa ni siasa ni ya numbers, kwa sababu wameleta numbers, wanataka kujipanga.
Ni numbers na ni kujipanga. Aya.
Lakini siasa ya ukabila tuache, tuongelee siasa ya kukuza nchi na siasa ya kupiga watu tume. Na hiyo ndo tunasema Gen Z, tukue kadi, tuondoe hii wazee waende wakiondoka wote.
Naam. Kabla sijaelekea Taita Taveta, mwelekezi wangu ananiambia tuelekee huko. Nataka nisikie kutoka kwako Winfred kuhusiana na hili swala la upigaji kura kwa kuzingatia kabila, kwa sababu ni kitu ambacho tumeshuhudia mwaka 2007, mwaka 2022. Ni kipi ambacho kitabadilika wakati huu ili kwamba vijana haswa wapige kura si kwa kuzingatia mtu ni wa kabila gani?
Kwanza kabisa nataka nimkosoe ndugu yangu hapa kidogo, ambaye anasema kwamba sio Bosco, si ndio? Nataka nimkosoe kidogo, anasema kwamba 2027 ikifika kila kijana ataenda katika kabila lake au okay, unajua sasa hivi vijana wa Kenya, mimi ni mtu wa two term na support president 100%.
Ama chama.
Na president sio Mluya. President comes from, anatoka katika ukabila tofauti na langu. Na kwa hivyo
Utasupport Oparanya.
najaribu tu kumwambia kwamba vijana wanaenda wawache kufikiria na emotions. Hisia, kuweka hisia katika siasa ni jambo ambalo linaenda kuharibu vijana. Na ningependa kumkosoa ndugu yangu kidogo, usitie vijana emotions wa kusema kwamba watapigia Wakikuyu, watapigia Wajaluo. Hilo ni jambo mbaya na ni jambo ambalo tunakataza kila siku katika runinga au katika media yoyote ile, kwa sababu ukabila ni jambo ambalo limeharibu Kenya. Ukabila ni jambo ambalo limefanya Kenya haisongi mbele. Maendeleo hayapo katika regions zingine kwa sababu ya ukabila. Unapata kwamba mtu fulani kwa sababu hatoki kabila fulani hapati kazi fulani, kijana, na wote ni vijana. Kwa hivyo sisi kama vijana tunafaa kuzungumza kwa lugha moja, na tukizungumza katika lugha moja tunaweka ukabila kando. Ndio maana tunasema kwamba hata kuna zile counties ambazo ni cosmopolitan, zina watu ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali. Ukiangalia kama Trans Nzoia ina Wakikuyu, ina Wajaluo, ina Waluya. Sasa kama wale watu sio Waluya ambao wako pale, wataenda wapi? Na hapo ndo hapo wamezaliwa, hapo ndo wameishi. Kwa hivyo jambo la ukabila kwamba tuache kama vijana, mimi ningesema kwamba waache kabisa, na hili ni jambo ambalo linaenda kutuaffect sana. Jambo la mwisho ningependa kusema kwamba multi-party democracy ambayo Raila Odinga alichangia pakubwa sana, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ni kila chama cha Kenya kina kuanga na watu tofauti tofauti. Ukiingia kama UDA, UDA iko Kakamega sasa hivi, na huwezi sema kwamba UDA ni chama cha Rift Valley. Hapana. Vyama sasa hivi viko national. Ukipata chama hakipo national, jua hicho chama hakiendi popote, kwa sababu chama kinahitaji kukua na kabila zote. We are Sisi Kenya tuko wengi sana, tuko kabila tofauti tofauti. Kwa hivyo huwezi sema kwamba hiki chama kinaenda kukuwa na Wajaluo, hiki kinaenda kukuwa na Waluhya, hiki kinaenda kukuwa na Wakikuyu. Hapana. Hata ukiangalia DCP, Cleophas Malala ni deputy party leader wa DCP na yeye ni Mluhya. Ukiangalia pale hata katika UDA, Musalia Mudavadi yeye ni UDA lakini yeye ni Mluhya. Ukiangalia chama hata kuna vyama tofauti tu. Ukiangalia kama Jubilee kuna Matiang'i Mkisii, pale juu kuna Mkikuyu ambaye ni party leader. Kwa hivyo haya mambo ya ukabila na vyama, hii ni mambo ambayo imepitwa na wakati. Sisi saa hizi tunaishi katika generation ambayo tunajua mengi.
Ni tribeless.
Yeah, we are tribeless. Yeah.
Haya, asante sana kwa hilo Winfred. Mtazamaji, sasa tuelekee Taita Taveta ambako mwandishi wetu wa habari Julius Mariki anazungumza pia na wananchi na hususan vijana wa Gen Z kuhusiana na nafasi yao katika siasa na wanaharakati mitandaoni. Hebu tusikie wanasemaje.
Naam, shukrani sana Andrine Kilemi kutoka studioni. Leo hii nimeweza kujiunga na vijana katika eneo bunge la Taveta kwenye kaunti ya Taita Taveta ili kusikia maoni yao kuhusiana na mjadala wetu leo hii kuhusu wanaharakati wa vijana siasani hasa katika mitandao. Tupate kusikia yale ambayo walikuwa wamezungumza nami.
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Merumi Steve na pia vile vile najishughulisha na mambo ya media na mambo ya mitandao kwa channel ambayo inaitwa Cosmos Connect. Na hilo swali ambalo umeliuliza kuhusiana na mitandao na vijana na siasa, ni kweli hivyo ni vitu ambavyo vinaandamana kwa sababu wakati unaweka kitu katika mtandao kinaenda kwa mapana sana. Na nitakupatia tu mfano kwa kifupi. Kwa mfano, mwanasiasa anapoweka kwa mfano mkutano kama 20 katika eneo bunge na akienda katika media labda kwa dakika 2 tayari anakuwa amezungumza na eneo bunge lote. Na ukiangalia kuna maneno ambayo yameshika sana katika siasa saa hizi. Kuna hii one term, kuna two term, kuna hii niko kadi, zote zimeweza kupelekwa na mtandao. Ukiangalia vuguvugu la Gen Z liliweza kushika moto sana kwa sababu gani? Walikuwa na communicate kupitia mtandao. Kwa hivyo nitasema kwamba siasa na mtandao umesaidia pakubwa sana kwa ajili ya kubadilisha narrative za kisiasa.
Na unadhani katika hilo, unadhani kwamba vijana watajitokeza kupiga kura kwa mwaka ujao wa 2027?
Bila shaka ndugu yangu, ukiangalia tuko na msimamo mmoja ambao unasema tuko kadi. Na tuko kadi ni kwamba tunahamasisha vijana waende wachukue kura, kwa sababu kwa miaka mingi sana vijana wamekuwa wakisema wanataka mageuzi, lakini hawaende kukata kura, hawaende kupiga kura. Lakini sasa tumeanza na kauli mbiu ya kwamba tuko kadi. Tuko kadi ni kwamba kila mmoja mahali yupo awe na kadi yake ya kura, na akiwa na kadi yake ya kura, tukifika wakati huo kutakuwa na movement nyingine ambayo pia itasema twende sasa tukapige ile kura. Kwa hiyo bila shaka tutaenda.
Na je, siasa inafaa kufanywa zaidi mtandaoni ama mtaani?
Siasa inaweza fanywa kote kwa sababu ukiangalia katika mtandao inafanya kuna popularize the agenda ambayo uko nayo, lakini katika pale chini ya ground una get to know watu wanafikiria nini, unapata feedback from the ground. So unaweza fanya kwa mtandao na ufanye pia mitaani, zote zinasaidia. Na yule mwanasiasa ambaye hafanyi siasa kwa mitandao saa hizi wa karne hii ya dijitali ambayo kuna Gen Z wengi, kwa sababu ukiingia saa 4 usiku ukiangalia statistics, watu wengi wako katika TikTok, wao katika hizi Facebook, YouTube, lakini hao watu ukiwaita utapata watu kama labda nusu yake. Kwa hivyo ni kwamba agenda ikiwekwa pale katika media inafika kwa haraka sana.
Asante. Pengine wewe ukisongea hapo tu nakuuliza pengine kwa maoni yako wewe, je, unahisi kwamba wewe kama kijana utakuwa unatumiaje mitandao kama ya kijamii katika kushiriki siasa?
Kushiriki katika siasa nitakuwa ninajaribu kuhamasisha especially vijana wenzangu kwamba tuchukue kadi ya kupiga kura, kwa sababu kadi ndio silaha inaweza kutusababisha sisi tukaweza kuchagua ule kiongozi ambao tunamtaka. Kwa hiyo ni kila kijana, kila youth, kila Gen Z achukue silaha. Hiyo ndio njia ambayo naweza kuhamasisha watu kuhusu mambo ya siasa.
Naanza kwa kusema kwa asante sana kwa kupata fursa hii na kujieleza kama kijana. Kwa majina naitwa Gaddafi the Boy, mimi ni mkazi wa Taveta. Mambo ya kijamii, hizi platforms za WhatsApp, Facebook zimetusaidia na zimetuleta vijana kwa pamoja. Kwa sababu niko Taveta, naweza ongea na kijana akiwa Garissa kupitia WhatsApp ama kupitia Facebook. Na sisi sasa hii tumesema tuko kadi kupitia nini hizi platforms za WhatsApp. Unajua sasa hii si ile karne ya mama zetu.
Walikuwa mpaka moshi wake ndo watu waweze kupatikana, lakini sasa hii niko hapa naongea na kijana kutoka Lamu, naongea na kijana kutoka Vanga kupitia hizi platform. Kwa hivyo watu wanasema eti Facebook na WhatsApp hazipigi kura, huo ni uongo. Sasa hizi zinatusaidia. Mimi singejua kama vijana wenzangu sasa hivi walikuwa wanasema tukati kura, sasa hivi tunakata kupitia through card. Kwa hiyo tunataka new face. Sasa hii mambo yamechange, vijana tunatumika, mwisho wa siku watu ndio wanafaidi wengine. Wengine tunasikia wanajiita regional kingpin, lakini ukiangalia maendeleo kwa vijiji wametuletea hakuna, ni wao wanajifaa, wanajinufaisha na manufaa yao. Kwa hivyo sisi hii platform ya WhatsApp na Facebook imetusaidia sana kama vijana na imetuleta kwa pamoja, na pia yale mengine nilikuwa sijui nasoma kupitia hapo, kwa sababu siwezi soma vitu zingine zo kila kitu darasani. Kuna kijana mwenzangu ni wakili, mimi sina ufahamu wa sheria, lakini tukikaa katika ile platform moja anatueleza mambo ya legal venye inakuwa. Sasa kwa hivyo hii platform ya WhatsApp na Facebook imetusaidia sana.
Nam ni kauli zao Andrine kuhusiana na mada yetu leo hii. Ukisikia wanavyozungumza, wanasema kwamba wanajiamini kuendeleza kwenye mitandao ya kijamii hamasa ya masuala ya siasa. Naregesha kwako usukani studioni kuendelea na mjadala wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari Julius Mariki. Ninacheka sana hapa studioni kwa sababu mjadala umeshika kasi, ila muda unatupa kisogo. Kwa hivyo kwa dakika tu za kumalizia malizia, nitapata kauli zenu za mwisho, nisikie kutoka kwako Winfred. Aha.
Mi kwanza ningependa kusema vyama ambavyo vina ukabila mwingi havitasonga mbele. Ukiangalia kwamba kama chama cha DAP ni chama ambacho ni kizuri, tena ni chama ambacho kina appeal hata kwa Kenya mzima. Lakini ukiangalia pale uongozi kuanzia juu mpaka chini unapata ni Waluhya. Sasa unajiuliza hiki chama kitakuja kupata uongozi lini hapa Kenya? Watakuja kupata president hapa lini Kenya? Ukiangalia kama DCP, DCP naye imejiweka kwamba ni chama ya Mount Kenya. Sasa mimi kwanza sina shida na hiyo, walienda wakachukua Cleophas Malala wakamweka deputy party leader. Na hilo ni jambo zuri kujaribu kuonyesha kwamba it is a national party. Lakini watu ambao wameegemea hicho chama ni watu wa mlima sana. Ukiangalia tena kama Wiper, chama ambacho watu wanasema hicho ni chama cha Ukambani. Lakini ukiangalia vyama kama ODM na UDM, Pole, dakika moja tu.
Kwa kumalizia, muda unatupa kisogo.
Unapata kwamba hivi ni vyama ambavyo vina watu kutoka kila sehemu ya Kenya, na hii ndio inaipatia chama nguvu, inapatia chama uso wa kuweza kutoa uongozi kama presidency, ama tuseme kwamba kiongozi ambaye atakuwa national leader. Unajua ndio politics is local, lakini kama unataka kuappeal kwa Kenya mzima lazima uwe na watu wote kutoka katika Kenya.
Naam. Aha. Kamau?
Nitaambia vijana, mjadala huu ulikuwa kuhusu vijana na kujihusisha katika siasa. Siasa ni kitu moja mzuri sana, na siasa ndo inaendesha Kenya. Siasa ni kila kitu katika Kenya. Ukitaka kuchange tu, ukitaka kubadilisha mwenendo huu hii Kenya iko, chukua kura tafadhali. Tunaambiwa tuko 80% of the population of this country, 80%, lakini 70% hawana kazi. Chukua kura tafadhali. Na kuchukua kura, chukua kura, upige kura. Ukichukua kura, belong to a political party. That one is enshrined in our constitution, multipartyism. Enda ujihusishe na chama ambacho unaona kinafuatilia masuala ambayo wewe unayaangazia. Tuchukue kura, na tukisema tuko kadi tunasema ni one term. Ni lazima aende.
Naam. Bosco?
Mimi kwangu nikimalizia nasema kwamba kila mtu achukue kura, ni wakati una nafasi njema watu kuchukua kura, na wanafaa watu wajue na pia vijana wajue viongozi bora, viongozi wabaya huchaguliwa na wapiga kura wazuri ambao wapigi kura.
Naam.
Bad leaders are voted by the good citizens who do not vote. Ndio maana mimi nasema nimejitolea na nimekuwa nikipigania wananchi hata pale katika Embu, na nasimama kiti cha mjumbe pale Manyatta, ndio niwache kuwatetea tu katika runinga, lakini katika bunge ndio tuweze kubadilisha hii nchi.
Naam.
Watu wapige kura, na hao ambao kulingana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, tumeona watu wa mlima na Kenya yote, watu walichagua serikali, wasidanganye waende katika mpango wa kando ambao itawasaidia.
Naam. Asante sana Bosco Mutegi, ni mtaalamu wa uongozi na sera. Kamau Wambiu ni mjumbe NEC Wiper, na Winfred Asiko ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya Siasa. Mtazamaji, nadhani nitakomea hapo kwa sasa kwa sababu naona muda umetupa kisogo, lakini nitakuwa na mpisha mwandishi wetu wa habari wa Nyahururu Laban Muhinda huko pia tupate kusikia vijana wanasemaje. Nitakuwa ninarejea mtazamaji baada ya muda usiokuwa mrefu kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.
Naam, Kilemi, shukran sana. Nami hapa nikiweza tu kuhusisha baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Nyandarua. Vilevile ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na wanaharakati, vilevile vijana siasani. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa kujitambulisha majina, tueleze kwa maoni yako wewe kama kijana unahisi kuwa mitandao ya kijamii ina uzito gani katika juhudi za kubadilisha siasa za humu nchini?
Thank you so much. My name is Esther Mungai from Madaraka, that is Nyandarua County. And my opinion about social media changing politics is that tukiangalia platforms like Facebook, Twitter, and TikTok are spreading information so quickly. They are helping to mobilize people, creating awareness in politics. So my view or opinion is that social media can really change politics. The other thing is that youths, all in general, all people are using social media to speak out. Yeah.
Kwa hivyo kwa maoni yako unahisi kuwa ifikapo mwaka 2027 vijana wataweza kujitokeza na kupiga kura?
Naam, vile naona vijana wako tayari, wenye hawajaregister kukua kama voters, they are registering. So wako kadi. Yeah.
Asante. Na wewe ukisongea tu hapo, ukianza kwa majina, tueleze wewe kama kijana ni njia gani ambazo wewe hutumia hususan kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kuhamasisha vijana wenzako kuhusu masuala na siasa?
Okay, asante. My name is Faith Munene. I'm also a resident here in Madaraka, that is in Nyandarua County. So personally, naweza sema like the way I'm using my social media platforms ni for instance, lazima ni sensitize my fellow Gen Zs to ensure that they are registered as voters, and that's why kila time nikikutana na mtu na ensure namuuliza whether ako kadi, because that is the first thing that you should start with. Another thing ni kuensure I'm in those social media platforms, that is those groups, like kujoin hizo groups, kuensure that you can put those ideas together, ku brainstorm on matters concerning politics, and also kuensure that by joining those groups at least mtakuwa na ideas za kusolve those issues concerning social, like concerning politics. Used way of like distributing information ama kuspread information right now is social media. Saa hizi Gen Zs, all the young generations wote wanatumia social media. Sa unakuta mtu ako Facebook, ako Instagram, ako Twitter. That is where they are getting all the information and gathering all the information concerning politics.
Vijana mtaweza kujitokeza kupiga kura mwaka 2027?
Lazima tujitokeze. The reason as to why nasema lazima tujitokeze is lazima uangalie like some time back venye kulikuwa na maandamano, all those cases, so lazima tujitokeze tupige kura to ensure everything is okay.
Asante. Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Nyandarua wakisema kuwa vijana wako tayari kubadilisha uongozi humu nchini. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa katika mji wa Madaraka, huku ni kaunti ya Nyandarua. Sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kilemi.